Hujambo mpenzi mtazamaji, Karen Nyamu ameweza kuvamiwa na Wakenya wenye hasira asubuhi ya leo kwa jambo hili la upotofu alilolifanya. Kama ni mara yako ya kwanza kukama across this wonderful YouTube channel, ningekuomba uweze kuchukua sekunde yako moja au mbili kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification ili uweze kupata taarifa nyingine nyingi zaidi kila tunapokuletea. Mpenzi mtazamaji, Karen Nyamu ambaye ni lawyer na pia ni politician, yani mwanasiasa, leo hii ameweza kujipata pabaya na Wakenya alipofika kwenye mtandao wa kijamii na kushare posti moja ikiwa na picha ya mwanasiasa mwenzake Martha Karua. Kwenye picha hiyo, Karen Nyamu alizidi na kuiandika maneno ya kejeli na kutilia mzaha, yani kumock Martha Karua, na maneno hayo yaliweza kuonyesha madharau kubwa sana kwake Martha Karua. Kwenye posti hiyo, Karen aliandika maneno haya: "Sasa wacha mimi nirare kidogo, ndivyo nikiamka niwaeleze kuhusu yule mwizi ambaye ameiba roho za Wakenya." Akiandika hivyo, Karen aliashiria ya kuwa ni Martha Karua alikuwa akimzungumzia na ni Martha Karua ndiye alikuwa akisema kuwa atalala kidogo ndio akiamka aweze kutueleza kuhusu Raila Odinga. Manake picha hiyo Karen aliyoshare pale mtandaoni ilionyesha Martha Karua akilala pale juu ya gari ya kisiasa. Basi Karen alizidi na kuongeza maneno haya: "Hii kazi ya urais si mchezo, it will take an energetic, smart, focused, resilient leader. I thank God that we have the perfect suitor in William Samoei Ruto." Hivi Wakenya hawakufurahishwa na jambo hili la Karen, manake waliweza kusema kuwa adui wa mwanamke ni mwanamke mwenza. Manake kutumia posti hii alijaribu kumdunisha na kumtilia mzaha, yani kumock Martha Karua, huku akijaribu kumuunga William Samoei Ruto mkono. Hivi mpenzi mtazamaji, nao unaonelea vipi? Ilikuwa sawa kwa Karen Nyamu kujaribu kumuimitate Martha Karua huku akijaribu kumweka chini na kumuunga mkono Samoei Ruto? Fika kwenye upande wa comment section uweze kutueleza maoni yako. Usisahau kulike video hii na tupatane tena kwenye taarifa na uhondo ujao. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media.